Why? Kwa nini ameamua kujitokeza siku ya leo? Kwa nini? Kwa nini ajitokeze siku ambayo mwanangu John anakaribia kuwa mrithi wa mali za Mr. Tan? Ah. Mr. Khan, umepajuaje hapa? Na umefuata nini usiku wote huu?
Najua kila kitu kuhusu hii familia. Nawezaje kuwa mbali wakati hujanipa majibu ya maswali yangu?
Mr. Khan, hebu ondoka, usije ukakutwa hapa yakawa mengine.
Semeni, siwezi kuondoka kwenye nyumba hii mpaka nataka mwanangu ajue kwamba mimi ndio baba yake mzazi.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah, love me again. Ah.
Mr. Khan, tafadhali naomba uondoke, usije ukatutia kwenye matatizo mimi na John. Ondoka. Ona sasa, unataka kuniua mimi na mwanao, si ndio?
Wacha ukweli ujulikane. Huwezi kuficha ukweli daima.
Shh. Kaa kimya. Samanini, nilikuwa chumbani, ndio maana nimeshindwa kufungua kwa wakati.
Mbona familia yote umeiacha nyuma? Alafu umetangulia peke yako nyumbani.
Nilikuwa sijisikii vizuri mume wangu, ndio maana nikaamua kutangulia. John yuko wapi? Mbona mko peke yenu?
Ah, mimi nilijua John umetangulia naye wewe.
Hapana, nilimwacha kule na nyinyi.
Jamani, atakuwa chumbani kwake huko amelala.
Mimi ngoja nikapumzike, maana nimechoka sana.
Ah, Suzy, usiende kwanza chumbani kwako. Namaanisha na mazungumzo na wewe. Unajua siku sio nyingi wewe na John unakuwa mke na mume. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kwenye ndoa huvijui. Nataka nikwambie au nikuelekeze.
Mama, mbona tumefika tu unaanza kuongea John nani? Hebu mwacheni kwanza akapumzike. Si mtaongea kesho. Nyie hamuoni kama usiku umeshaingia?
Ni kweli kama anavyozungumza mwanangu Sandra. Unajua usiku wa leo ulikuwa mrefu sana. Lakini pia hali ya Suzy sio nzuri. Anahitaji kupumzika. Ungemwacha apumzike.
Ni sawa, lakini ni muhimu sana. Ningeomba tu nyinyi wengine muende mkapumzike, alafu mimi mniache na Suzy.
Mama, kuna nini?
Mungu wangu, nitafanyaje mimi? Nitaumbuka mbele ya Suzy.
Wewe ni nani? Mama, huyu ni nani?
Naitwa Said Khan, ni mlinzi wenu mpya. Mama aliniambia taa yako inasumbua, hivi nimetoka kubadilisha. Asanteni, nawatakia jioni njema.
Ni kweli Suzi, ni mlinzi wetu mpya.
Kumbe ndio maana ulinikataza kuingia chumbani, kwa sababu kulikuwa na mtu anayetengeneza taa.
Ndiyo, ila kwa sasa unaweza kwenda kupumzika.
Haya, sawa, usiku mwema.
Sijui nianzie wapi kumwambia Tano kuhusu Kani. Na vipi kama hatonielewa au kama akihisi kuna kitu kati yangu mimi na Kani? Nifanyeje? Na Kani amesema asipopata nafasi ya kuishi hapa, basi atasema kila kitu kuhusu mimi na yeye. Mume wangu, Mr. Tano. Mr. Tano. Mume wangu, amka kidogo, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo ambalo hatuwezi kuzungumza kesho? Situsubiri kukucha mke wangu. Nimechoka sana.
Najua kama umechoka mume wangu, lakini ni muhimu sana. Naomba tuzungumze.
Mke wangu, go to the point. Acha kunizungusha zungusha. Mimi nimechoka sana. Zungumza bwana.
Kwanza naomba samahani mume wangu kwa sababu sijakushirikisha kabla. Nimefanya maamuzi bila ya wewe.
Acha kunizungusha zungusha. Mimi nimechoka sana. Zungumza bwana.
Nimemwajiri mlinzi ambaye tutakuwa naye hapa ndani. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe kwa sababu nimefanya maamuzi bila kukushirikisha wewe mume wangu.
Mlinzi? Kwa nini umefanya hivyo wakati hatukulizungumza hili before? Na hatujawahi kulizungumzia hili. Kwa nini umechukua maamuzi haya?
Ni kweli, lakini nimefanya hivyo kwa sababu yetu sisi wenyewe. Unajua sasa hivi familia yetu inakuwa kubwa. Kwa hiyo tunahitaji mtu wa kutulinda kwa ajili ya usalama na mambo mengine. Nikaona inapendeza kumwajiri mlinzi. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Tutalizungumza kesho. Kwa sasa hivi nimechoka sana. Kama jambo lenyewe ndio hilo, tutazungumza tukiamka.
Kwa hiyo umenikubalia?
Naomba usinione mimi mjinga. Nimekuona kwa macho yangu pindi unaagana na yule kijana. Amekupiga busu na pia amekukumbatia. Wewe unanichukuliaje mimi?
Kwa hiyo
Nisikilize. Nilishakwambia masuala kunipandishia sauti mimi ukomi. Mimi sio mtoto mdogo mpaka unitreat kiasi hicho. Kwanza nakupatia kila kitu. Unahitaji nini kingine? Naomba likumbuke, mimi sio mkeo. Usijisahau sana.
Hata kama wewe sio mke wangu, haiwezekani unishow dharau kiasi kile. Unafanya umalaya mbele yangu. Sikuwahi kufikiria kama mwanamke ni malaya na mshenzi kiasi hicho.
Nani mshenzi? Unathubutu mimi kuniita mshenzi? Nikulishe nikuvishe. Unavimba kwa hela yangu, alafu nathubutu mimi kunipandishia sauti? Naona unajisahau sana kijana. Umejisahau wewe ni nani? Wewe sio baba mwenye nyumba. Jali mipaka yako. Sasa basi, Kuanzia leo hii tunavyoongea, mimi na wewe basi. Muda huu, wakati huu, na ukiniona njiani usinizoee. Toka nyumbani kwangu. Ondoka bana!
Nisikize kwa makini. Kwa hiki ulichonifanyia nitakufurahisha. Mimi ndio naitwa Abeli Kibenteni, mzee wa kuzingatia engo. Nitakuonesha.
Umfurahishe nani? Hebu ondoka bwana, wakati wako umeshaisha. Mbona king'ang'anizi we mkaka? Tafuta kazi ufanye kijana. Wewe sasa hivi umeshachunda, kuna mahensa zaidi yako. Au ulikuwa hujajua? Mwenda wazimu mmoja wewe. Huna jipya kaka. Ha! We vipi? Mwenda wazimu mmoja.
Je,
Ah, mama ra mama huyo. Mm. Naona kama Priyanka Chopra huyo hapa mbele, namuona kama Kajoli amesimama. Hebu cheki hiyo nywele hapo kwanza, mama mtu kwanza, angalau ulivyopendeza yani. Hebu nielekeze kwanza mke wangu.
hebu acha mambo yako. Ni mara ngapi nimesema kuhusu bange sitaki? Eh? Wenzako wanaamka asubuhi na mswaki, wewe asubuhi asubuhi tu na bange mdomoni kweli je?
Umeshaanza makelele yako tena mke wangu. Asubuhi asubuhi yote hii rafiki yangu. Eh? Wakati unajua kabisa mimi mke wangu, kuacha hiki kitu mimi siwezi. Inabidi univumilie tu kipenzi changu.
Kamwe siwezi kuvumilia bange mimi ji. Kama wanaume wote wasiovuta bange wameisha duniani, nitavumilia.
Una maana gani? Ah, nisikilize basi. Nisikilize basi.
Hebu niache.
Mke wangu, punguza basi jazba kwanza. Si umenielewa? Punguza kwanza jazba kipenzi changu.
Ji, usije ukadhani siwezi kuishi bila wewe. Nina uwezo wa kukuacha muda wowote na saa yoyote, na nikaendelea vizuri tu na maisha yangu bila shida yoyote. Sijui unanielewa?
Nisikie nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kana kwamba kuacha hii mimi siwezi. Lakini nitaacha, lakini taratibu mke wangu. Unajua hivi vitu sometimes ni kama mtoto. Mtoto unapomfundisha kitu hawezi akakurupuka tu haraka haraka. Lazima ataenda taratibu. Kwa mimi naamini mke wangu, naiacha lakini taratibu.
Na ndo uache sasa. La sivyo. Ji, la sivyo. Mahusiano yetu yataishia hapo hapo. Hautoamini ji. Kwanza ukumbuke mimi na wewe hatujafunga ndoa. Kwa hiyo nina uwezo wa kukuacha, alafu mtu yoyote asiniambie kwani umeachana na Ji. Kumbuka hilo. Naomba usijisahau.
Usijali mke wangu. Mimi naacha.
Uswazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani. Uswazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani. Uswazi bila redio.
We vipi, mbona naangalia hivyo?
Ujue nini Sali? Yaani tunazidi kuishi, tunazidi kupoteza muda, masiku yanazidi kupotea, miezi inakata ujue. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Oya. Siku zinazidi kupotea Sali, miezi inakata, sio kuona unarudisha chenchi. Sio kuona unatapika ma mtu ujue. Alafu ujue kwenye 1 na 2, huyo 45 mimi ndo mlisi wangu. Kwa hiyo mimi sikuelewi ujue Sali. Sio kusikia hata unataja kliniki. Sasa mimi najuaga ikishapita miezi kadhaa tu, miezi mitatu, minne, mitano, unakuta mtu, wewe bwana kliniki, ba mtu twende kliniki au twende hospitali. Sijawahi kukusikia Sali, umetulia tu yani umekaa kimya mwenyewe umelizika maisha ya kweli.
Kwani Juma, wewe unadhani mimba ni nini hasa? Uko kutapika tapika unapokusema wewe ni mwezi wa kwanza tu.
Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, watu huwa tunakula bata mpaka mwezi wa 9 ndio ikaeka za kuzaa zinafika. Lakini wewe una wasiwasi sana. Wasiwasi wa nini? Ushasema unataka mtoto. Mimi nimesema nitakuzalia mtoto. Kwa hiyo usijali.
Baridi. Wewe unasema sijui mwezi wa ngapi, mwezi wa ngapi ndo nini? Oa, mimi siongei sana Sali. Ila kumbuka wewe familia, maisha ya kweli, mimi ndo mwanangu huyo. Wewe ndo jembe langu, ndo chafu yangu. Oa. Alafu simtegemei mimi tu. Miuni kibao mtaani shaielekeza maisha ya kweli kwamba familia nakuja ndo atakuwa sadari mkuu wa mtaa ujue.
Yaani Juma wewe, sijui unanichukuliaje. Yaani shida yako, sijui unaniona mimi ni katili sana. Sijui unanichukulia mimi mambo mengi. Yaani sijui unavyonichukulia. Lakini mimi nikutoa wasiwasi. Mtoto nitakuzalia. Wewe mwenyewe umesema unataka mtoto. Mimi nimekubali kuibeba na nitakuzalia. Umenisikia? Kwa hiyo wewe ndugu yangu kaa relax. Vuta mwili, jiandae kupokea mtoto. Alafu ningeamua kutoa hii mimba, unafikiri mpaka leo tungekuwa hapa hapa? Ningeshaitoa kwa sababu dawa za kutoa mimba ni shilingi ngapi? Jia kunipa mimi hela ya kutoa mimba. Mbona sijatoa?
Oa, sikia nikuelekeze. Tukiwa tunaongea usimtajetaje G. Wewe si umesema mtoto yupo utawala? Baridi, mimi natulia. Ila Sali, kama umemtoa familia mwanangu nitafunga mtaa ujue. Oa, baridi mwanangu, tuendelee.
Hata usijali. Wewe kama shida yako ni mtoto, mimi nitazaa.
Mume wangu, huyu ndio yule mlinzi nilokuambia jana.
Baba, mama yupo sahihi kwa sababu pale getini hakuna mtu. Hivyo ni vizuri tukawa na mlinzi wa kutufungulia geti na kutufungia. Pia ni kwa usalama zaidi.
Naitwa Saidi Khan. Nitakuwa mlinzi wenu kuanzia leo. Bila shaka nitahakikisha usalama wenu.
Kani, unaweza kwenda kuanza kazi rasmi, maana tayari wote wameshakujua.
Anawezaje kwenda kuanza kazi wakati hatujamwajiri bado? Alafu huyu amefika saa ngapi? Kwa sababu jana wakati tunaondoka hakuwepo, na hata muda tunaorudi pia hakuwepo. Sasa ameajiriwa saa ngapi?
Amekuja asubuhi hii na ameajiliwa leo, lakini taarifa ya kazi nilimpatia toka jana.
Kama unahitaji kazi hapa nyumbani kwangu, basi lazima ulete kitambulisho chako cha taifa. Lakini pia nahitaji taarifa muhimu za maisha yako. Jambo lingine, nahitaji taarifa za ulikokuwa unafanya kazi mwanzo zilizokamilika. Hapo ndio utapata kazi kwenye nyumba yangu.
Mume wangu, hayo yote ya kazi gani? Huyu ni mlinzi tu wa getini na wala sio mlinzi wa kampuni kusema eti anaweza kuwa na ajenda zozote za siri.
Hapana, baba yuko sahihi. Hatuwezi kuajiri mtu tu ili mradi, lazima tupate details zake zote.
Mwanangu yupo sahihi. Kwa hiyo kama unahitaji kazi hapa nyumbani kwangu, basi fuata nilichokuagiza. Lakini kama huwezi, basi naomba usirudi tena hapa nyumbani.
Sawa.
Vipi? Mbona John sijamuona kwenye kikao?
Nahisi atakuwa chumbani kwake bado hajaamka. Suzi, nenda kamwamshe mwenzio, saa 4 hii.
Sawa.
Sandra, leo najisikia kula mayai ya kienyeji ya kuchemsha, lakini pia nahitaji uniandalie na chai ya maziwa nzito.
Sawa baba.
Baba, mama, John hayupo chumbani kwake. Hata zile nguo alizovaa jana sijaziona. Ni kama mtu ambaye hajarudi toka jana usiku.
Hapatikani.
Hebu jaribu kuwapigia wale wenye ukumbi. Wana roji, anaweza kuwa amelala pale. Sandra,
Yes, Dad.
mpigie King. Inawezekana jana anaweza kuwa ameondoka na King.
Mr. Khan, nimesema ondoka. Hapa ndani sio salama kwako. Mbona sio muelewa wewe?
Semeni, nimekaa mbali zaidi ya miaka 20 na mwanangu. Leo nimepata bahati ya kuja hapa kuwa karibu na mwanangu na wewe kipenzi changu Semeni. Leo unaniambia niondoke kirahisi rahisi hivi?
Hebu nisikilize Mr. Khan. Naomba uondoke tafadhali. La sivyo, sisi sote wawili utatutia hatarini.
Ni nani huyo atamtia nani hatarini?
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu.